Sema kivati zako sio kali. Kesho nitaongezea ukali nikiwa natengeneza. Watengeza mwenyewe? Nikuulize wewe ambao umeniona. Umesema kivati zangu sio kali, za maana mimi natengenezaga chumbani kwangu. Ah, hasa mimi ndo mnywaji. Wamesema wenyewe. Huenda unapochukulia hata pia konyagi sio kali. Hao wateja wako sio konyagi na kaivanti tu. Hata ukiwapa pombe grade 1, kuna hiyo moja inaitwa mkuki. Hiyo ukinywa inachoma nyuma tu, utakunya popote ulipo. Kuna hiyo nyingine inaitwa msamba kwikwi. Yaani hiyo inakufikisha kwako salama. Ila ukifika kwako utapigana vitu vya ndani. Hatua ya mwisho inakupeleka kitandani, inakupigisha msamba, unalala staili na chini, nimechoka, mipumulio juu, miguu kama unamuonyesha daktari uzazini, utapiga kwikwi mbili tu vyote ulivyokula kitandani. Mkitaka naagiza ni ya chupa moja tu, mtu ukinywa ujielewi. Ila kwa wateja wako ambao wanajua paka pombe imepungua makali. Hivyo vinavyopokea pombe tumboni vishakomaa tu, viwezi kuvimudu. Labda sasa hivi uanze kunywa sumu. Ah, hebu nifungie bwana oda yangu niondoke. Ah. Naongea. Subiri hapo nikufungie.
No.
Hauchukui sigara au mtaa umepunguza kuchoma bandama? Wewe funga oda. Nikitaka singekwambia.
Kaka mambo, muuzaji shikamoo.
Ah, mimi muuzaji. Haya, mara hapa mnunuzi unaitaka?
Ila muuzaji ana wenge.
Basi songeze mfuko sendi mbali. Sawa, na mimi napunguza shobo. Mkipewa mfuko mmoja mnalalamika. Haya, safari njema, acha niongee na mteja wangu aliyeniambia nina wenge.
Nataka savana, wewe unauza jumla.
Nauza pombe za jumla, siuzi jumla. Mbona unaniforce leftishen group?
Haya, mimi nataka savana mbili kwa bei ya jumla.
Yaani unaenda bandarini unawaambia kuuzie simu moja ya kwenye container kabla haijafika kwa muagizaji. Savana mbili kwa bei ya jumla ni maparachichi haya. Wewe umeambiwa mimi nauza jumla zinaanzia mbili.
Mbona kama wanifokea?
Lazima nikufokee kwa sababu mnafanya makusudi. Wanajua kabisa vitu vya jumla vinaanzia sita. Unakuja na mbili kama unaagiza kinga. Savana mbili mimi nakuuzia bei ya reja reja.
He, makubwa haya, flying fish ngapi?
2500.
He, mbona kwingine 2000?
Ndio ukachukue kwenye 2000.
Kwani wale wanachukulia wapi?
Ikulu nje ya geti kachukue na wewe.
Yaani flying fish 2500, nini maana ya jumla?
Ni Juma Mokota Rasta. Kwa hiyo niuze jumla savana mbili. Mimi nauzia watu wa jumla. Anachukua kamkebe kote, tuko tu sita. Wewe unataka tutakwenda kuchemshia vibe mchana huu, jua kali, wenzako wanahemea mboga wakapike, wewe unaenda kununua savana ukageuze kichwa juu miguu chini. Akili imegeuza hiyo imesimama. Unaenda kugeuza kichwa chini miguu juu. Jioni ukifika ujielewi. Mijuu guu kama una kibwana kinapita na mali ya umma, siku imeisha hiyo. Ukifa usiku Mungu akaenda kuuliza huko, siku ya leo umeingiza nini? Ukijifikiria umeingiza pombe tu na wazungu wa mtu. Moto wako wewe unadhani ni wa polepole? Moto wa kufia dhambini, moto wa matairi ya matrekta. Hapa mimi siuzi savana mbili kwa bei ya jumla kwa kweli. Siuzi miswaki hapa. Ukiona duka ina miswaki nje imening'inizwa, nenda hapo hata nusu atakuuzia mkielewana. Hapa siuzi savana mbili. Kama unataka kitu kingine na kitu special kwa ajili yako. Nikifunua domo la undi tu nitakudhalilisha. Naona mlikuwa mmefungwa, mmefunguka kasi kweli. Wanakuja kwangu, nitakupunguza hiyo kasi ya kielele. Kasi ya kielele.
Ndio maana shoga yangu alikuacha. Kumbe una mambo meusi.
Asante kwa kulenga target. Nilikuwa nataka unitagi tu, uzuri huna bio, umeniweka na collaboration na mimi nalipokea kabisa. Wewe ndio ulienda kumwambia shoga yako mimi natoka na Mama Light. Mama Light mwenyewe maisha yashamvuruga huko, hajui hata taarifa kama anayo, hajui kama atoka na hicho kiumbe. Wewe mimi ushaona natoka na Mama Light.
Kwani uongo?
Wewe mwenye maupele kama ngozi ya mamba ujioni, ukipata bwana kwenye mwanga mfanyi eti unataka night show, kumbe ngozi ishakufanyia night show, kahaba umeanza kutunga usana, lakini bado tunadangika. Yote ulikuwa unamwambia shoga yako, alikuwa akija kwangu. Akishashiba tu alichokuja kula, anaongea yote. Mpaka siku ulivyoenda kujikojolea kwa bwana yako baada ya kulewa, ukamtumia message akajibu anacheka, afu hakupata pole. Ni mimi huyo. Mimi ndio kujibu, nilicheka sana hiyo siku. Hukuniona tu. Kama huna breki kuanzia kwenye ukahaba mpaka kwenye kizazi chako, usiniletee hizo breki mbovu kwangu. Mimi sikuwekei jiwe mbele nikupunguze kasi na kusogezea mlima kabisa, ugonge upasue gari lako la mihemko. Bado na meno mabovu. Baadaye utafute dawa unywe, unavuta shisha kama gari moshi, wadudu wa jino wanalewa usiku, asubuhi wanaamka wanaanza kazi. Meno 32 ya binadamu 14 yote mama yako yote mabovu. Mbona uhagi? Wewe. Wewe Masabana. Kiranga chote kimezama. Kamwadisie nayo shoga yako. Yaani leo na hii mudi yangu ya kuchaji tangu mchana imezima kabisa. Yaani leo nabeba yoyote atakayeshindwa kujieleza. Usiku unazura barabarani sasa hivi unauzia bangi majini. Vituo vipo wazi, wahalifu wanatembea. Ngoja leo niwazoe, kesho wataambiana. Siku zingine ikifika saa 5 ushawahi kitanda. Na wewe waishe hicho kino chako cha kuchotea maji kisimani. Wenzako anunua magari, wewe uenda kununua kinu kibovu.
Bado kinakohoa. Huo moshi uko nyuma huuoni? Utakubeba daga lako lenye TB. Watembea na ajali kabisa, watanua, watembea na ajali unajitanua kabisa. Na hao wanafanya nini hapo? Ndo wenyewe, ngoja.
Polisi hao. Hatuwakimbii, tukiwakimbia ndo tunaonekana tume nani? Tulia hivyo hivyo.
Mnafanya nini hapa mabinti?
Tumekaa tu.
Hamna sehemu nyingine ya kukaa zaidi ya hapa. Mbona nyie mmekaa ila nguo zimesimama? Mnauza nini hapa?
Kuuza.
Msinifanye mimi mtoto. Huu mtaa hata boda akipita bahati mbaya hapa kuna kitu akitaka. Je, mnafanyije hapa?
Sisi hapa tumetoka klabu, kwa hiyo tumetaka kurequest, ndio maana tumetembea mpaka hapa.
Haya, na twendeni nikawape lift. Garini wote, nyanyweni viuno. Na siwagusi. Uzuri defender yangu ni kama kilikuu. Hiyo ukiingia humo ndani utoroki, labda upitishe upepo tu. Ingia ndani itakuja kuweka loki. Sikugusi, njia ukimbia ni nyeupe. Sasa kimbia ni kutenganishe kichwa na chuma cha mzungu. Uende ahera bila ubongo. Wakija ndugu zako hata nchi ya kisogo hawatoiona.
Nilikwambia tusikae pale, upepo wa leo sio, haueleweki. Umeona sasa? Wewe ni ameshatokea kutokea bwana, hem tulia bwana, vunga nakuja.
Naomba huo utaratibu ufuatwe. Mpangane vizuri, wakute mmepangana kama pingili za miwa. Sitaki kelele wala harufu ya ushuzi. Harufu za ngono kabisa. Alafu mnasema mmetoka klabu. Keibanti anukia msagano. Yaani mnaona mimi poyoyo eti. Sasa leo mkienda kujaza selo kesho nitajigongea kilungu mmoja mmoja, swali litakuwa ni moja tu. Unastaafu lini? Lungu linatembea mwili mzima. Yaani mpaka utubu. Maana tukiwaruhusu bila kutubu narudia. Kipigo cha leo yani mkirudia kesho nikiwashika na washona sehemu za siri. Mpaka kinabo. Klabu meanuka makinga tu. Wageni wenu wengine hao kaa vizuri hapo. Idigayo sala baba yenu najitawala kabisa. Tafanya nini hapa?
Nasubiri usafiri.
Usafiri jicho nyanya. Wasafirisha nini? Wazazi sikujui. Wiki jana umenichomoka sasa leo sijani leo sikushiki. Ingia botini.
Tuongee.
Usinilegezee mezi, ingia ndani huko. Ingia tukaongelee ndani huko. Peleka suruali huko. Au nigeuze nyama choma, shenzi. Mlichona pita kama navyopitaga kama nawai mgonjwa eh. Leo ndo 40 yenu. Mtawasanya sanya kituoni mtaenda kujazana kama nasubiri namba za NIDA. Aone kaweka suruali. Unamuuzia nani? Mmelegeza suruali kabisa. Mwanaume mzima na ndevu zao kabisa. Mmejaa eh? Haya, ngoja. Mimi ndo nitakuwa askari wa kwanza kufanya kitu kama cha leo. Ngoja. Hodi. Nakuja, fungua.
My lord.
Samani Muhindi. Hauhitaji watumwa.
Tumwa, tumwa gani?
Tumwa tumwa. Yaani tumwa tumwa kama tumwa tumwa. Yaani watu wa kuwafanyia wa kukufanyia wewe kazi. Watumwa.
Hapana babai, mimi taki tumwa.
Nani taka?
Mimi hapo pana sijui.
Nani ajue? Yaani hebu rudisha ndevu ndani. Toka bwana, ingia ndani huko. Au na wewe bebe uwe tumwa tumwa.
Yaani we po kwangu natishia mimi.
Utanifanyeje wewe? Hamita chachandu.
Mera zindagi tumse pyar ka hai, char kahanyo.
Feki yule. Yule mshenzi ana bunduki.
Ndio ni zamani umeona kupigana vikumbo.
Ndoto mbaya.
Ndio ujambe.
Huo ndo uhai.
Kanaye ulale.
Silali sasa hivi. Nale ndoto iendelee. Yule muhindi yule mshenzi hana huruma. Nikirudi sasa hivi ana hasira ataninyonga ndoto. Ndoto za maskini zote zinaanziaga pale pale. Silali sasa hivi kwa kweli.